Nimekwambia kinachosubiriwa, ingia katika mfumo, ingia katika mfumo wa Mungu, ingia katika mfumo. Mungu anasubiri uingie katika mfumo. Ukiingia tu katika mfumo wake, anafanya mwenyewe. Anasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ambayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ingia kwenye mfumo wa kumwamini Mungu, jenga uhakika kwa Mungu. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Sikiliza, ingia kwenye mfumo, uza kesi yako, muuzie Mungu. Imani ni mahusiano. Nimewaambia siku ya leo, lazima utambue kwamba unapomwamini Mungu uwe umeamini, umekuwa na uhakika. Ukiwa na uhakika na Mungu, Mungu anajitukuza. Hiyo kesi mwachie Mungu, biashara yako mwachie Mungu, jambo lolote simama, mwamini Mungu, jenga uhakika kwa Mungu. Kumbuka nimekwambia imani ni kuwa na uhakika. Imani ni uhakika, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, usiwe na maswali, usiwe na hoja, usiwe na namna yoyote ya kusitasita. Sikiliza, mtu yoyote anaamini Bwana alafu anakuwa na sita sita, hajaingia kwenye mfumo. Asubuhi ya leo ingia kwenye mfumo ili Bwana ajitukuze. Ingia kwenye mfumo kwa kumwamini Mungu na kujenga uhakika kwa Mungu ili Mungu afanye mwenyewe. Nimewaambia unaingia kwenye biashara, unashangaa, unasema hii ni biashara yangu. Nimekwambia sio biashara yako, ndio maana inakuja inakuwa ngumu. Lakini ukiingia kwenye mfumo unamwambia Bwana, hii biashara ni ya kwako leo, najua wewe ndio utafanya, najua unafanya Mungu. Leo najua Bwana una wateja. Leo najua Mungu wewe unajua. Yaani unamwachia Mungu, mwachie Mungu, mwachie Mungu. Ukimwachia Mungu umeuza kesi, umeuza biashara, Mungu atafanya. Ndio tafsiri ya imani. Na ndio maana nikawaambia imani sio kitu kigumu kama watu wanavyochukulia. Muda mwingine unapata shida mpaka wengine mmemkasirikia Mungu, mmeona kama Mungu hawezi kufanya. Ni kwa sababu ya kuingia kwenye imani, alafu mnachukulia kama zigo kubwa. Unaingia kwenye maombi, unamwamini Mungu mpaka unakonda, unamwamini Mungu mpaka unaugua vidonda vya tumbo kwa imani tu peke yake. Mpendwa, anasemaje Yesu? Anasema mtu akiwa na imani usawa wa punje wa haradali, ana uwezo kuambia mlima ung'oka na ukatupwe kwa bahari, na mlima utang'oka. Sasa unaona Yesu anapochanganua hapo, maana yake nini? Imani ni kitu simple, sio kitu kigumu. Ingia tu kwenye mfumo, jenga uhakika. Kuingia kwenye mfumo manake ni uwe na uhakika na Mungu, basi umemaliza. Amen. Mungu mwenyewe anatenda, anasimama kufanya mambo. Haleluya. Asubuhi ya leo unaenda kwenye biashara, unaenda kazini, unaenda kuomba kazi, tafadhali uwe na uhakika na Mungu. Sema amen. Uwe na uhakika na Mungu leo. Ndio tafsiri ya imani. Nimewaambia imani ni kuwa na uhakika.